Rafiki yangu, ukija kuniacha nitakumbuka sana mimi.
Usiseme hivyo, tutaachana.
Ehe, wewe ukiwa mkubwa unataka kuwa nani?
Nataka niwe naendesha ndege huko wa mbinguni.
Mimi nikiwa mkubwa nataka nije kuwa daktari, nije kumtibia mamangu, maana watu wanasema ana ukimwi, atakufa.
Waongo hao. Cha kwanza mamako ni mzuri, afu mama wote ni malaika.
Kweli eh?
Eh.
Twende tukacheze mpira.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Naona siku imeanza vyema mwanangu, lakini mpaka sasa sioni tabasamu lako.
Mama, nitawezaje kuwa na tabasamu wakati hali yako sio nzuri?
Lakini mwanangu, kumbuka kile lilopangwa na Mwenyezi Mungu lina sababu zake. Sogea hapa mwanangu. Nakuombea Mwenyezi Mungu akutangulie, akufanyie kila la kheri, akufungulie riziki zako na biashara yako pia na ibariki. Basi kile unapoenda Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi na biashara yote itoke mwanangu.
Amina mama.
Haya.
Asante.
Haya.
Haya, baadaye.
Haya, Mungu akutangulie mwanangu eh.
Amina.
Haya mama.
Jambo.
Eh bwana, vipi?
Kama bosi, vipi hali?
Safi, karibu. Vipi leo sijaona muamala siku ya tatu, shida nini?
Nilikuwa naumwa bosi, lakini ndo nimeamka.
Sio kama unaumwa. Sijaona siku ya tatu muamala. Kuumwa kwako kunahusiana na nini? Kumbuka bodaboda inahitaji marejesho.
Nafahamu hilo bosi, lakini kwa kuwa nimeamka kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Sasa sikia, kama unataka kuendelea na kazi, nataka ufidishe siku 3 20,000. Kama hutaki basi paki pale, naomba funguo.
Sawa basi, nitafanya hayo marejesho ya 20,000 kwa hizo siku 3 kwa fidia. Yeah.
Okay, kazi njema.
Oh, morning Mama Kendrick.
Morning. Karibu.
Thank you.
Kaa chini unywe chai.
No, acha mimi niwe kazini mama.
Huwezi kwenda kazini pasipokuwa unapasha moto tumbo kwanza ndio unatoka nje.
Si unajua mimi nimechelewa.
Hebu kaa chini mwanangu. Kaa upasha moto. Hebu kaa. Na kila sababu ya kutaka kukuambia kwamba lazima uoe sasa hivi.
Kuoa, kuoa, kuoa. Mama, haya mambo kila siku mimi naye tunazungumzia. Mimi siwezi kumuoa mwanamke ambaye simfahamu na sijawahi kumuona.
Ni kweli hujawahi kumuona, lakini mimi ndiye niliyemuona na ninajua sababu kwa nini nataka umuoe. Hapa mjini kuna wanawake wengine magumegume tu ili washindwa mitume. Na wengine ni wasomi lakini hakuna kitu chochote. Chaguo langu mimi ni yule. Sasa unakataa nini?
Haiwezekani mama.
Wewe tena sitokuwa na sababu tena zingine za kuendelea pasipokuwa tu hilo la kukaa ufikirie kwamba lazima umuoe yule binti.
Siku njema. Ah, kiukweli yani siko sawa kabisa Kevin. Yani siko sawa, unajua hiki kitu kinanitesa sana kwenye akili yangu. Yaani sina amani kwa sababu kila siku nikitoka tu nyumbani, nikiingia, mama anashikilia jambo hilo hilo, nioe, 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 nioe. Sasa mbaya zaidi anataka kuniozesha mtu ambaye mimi simfahamu.
Unajua ndugu yangu Kendrick, wewe ni mtu mwenye bahati sana. Au niseme si bahati tu peke yake, ni mtu ambaye una elimu, licha ya kuwa na elimu, ni mtu ambaye una fedha, uwezo upo. Swala la wewe kuoa, sijui kwa nini unalifanya linakuwa gumu sana. Mfano mimi niko na mwanamke ambaye nampenda sana kuliko kitu chochote. Lakini brother, trust me, mpaka sasa hivi nashindwa kufanya au kutimiza jukumu la mimi kuweza kuoa kwa sababu tu ya maisha yangu, kama ambavyo unajua, kuungaunga mwana. Ila natamani sana ningekamilisha hivyo mapema.
Lakini Kevi, unajua kuna kitu kimoja unakosea sana. Ni mara ngapi nimekwambia kwamba nikupe mtaji ili uende ukafanye maisha yako ukajiendeleze, lakini kila nikikwambia hiki kitu unanikwepa, hautaki. Sasa hapo mimi kosa langu liko wapi?
Kama kuna kitu namshukuru Mungu sana kwenye urafiki wetu mimi na wewe, namshukuru Mungu sana kwa sababu ya roho yako nzuri. Wewe ni rafiki yangu ambao una roho nzuri sana na uko willing kunisaidia kwenye chochote kile. Hilo kwanza nakushukuru sana brother. Lakini ile swala la mimi kukamilisha ndoa, nafikiri ungeniacha tu nipambane mwenyewe. Nafikiri hiyo ingependeza. Unajua jasho langu litoke nikapeleke ile thamani ya jasho langu ili niweze kukamilisha. Kwa nafikiri hapo haina shida, ila nashukuru mwanangu.
Anyway, mimi nilikuwa nimekuita tu nije kuomba ushauri kwako kwa sababu ni rafiki yangu wa muda mrefu, miaka mingi tangu utotoni. Kwa hiyo nilitegemea ushauri mzuri kutoka kwako. So Niseme tu asante sana ndugu yangu. Na nikutakia siku njema, tutaonana baadaye.
I feel you, bro. Sema usiache, utimize.
Haina shida.
By the way, nikipata pesa nitatamani sana niweze kukamilisha ile ndoto yako ya utotoni. Nikununulie ndege.
Ah, boya nini?
Nitakununulia ndege, my brother.
Unadhani kumiliki ndege masiara nini?
Mimi ngoja nikimbie. Okay.
Dokta, hivi nimebakiza muda gani?
Mama, kwani una hofu sana? We bado upo sana,
Kwani unapenda kunipa matumaini?
kwa sababu wewe ni mgonjwa wangu. Lakini mama, kwa nini unapenda kumficha mwanao kuhusu ugonjwa ulionao? Haujui kuwa ni hatari sana?
Kwa huu muda mchache nilionao, napenda niishi vyema na familia yangu. Hivyo sipendi mwanangu aje aishi bila amani.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini ni hatari sana. Nikutakie siku njema, utapona mama, sawa?
Halo. Halo?
Oh. Babe,
Yes, babe.
mbona ondoka bila kuniaga?
Ah, samahani mume wangu. Nilikuwa na umepumzika ndio maana nilikuwa sitaki kukusumbua.
Ah, okay. Na nguo ulizozivaa mbona sijazielewa? Hivi unachukuliaje? Wao tuseme familia yangu itakuchukuliaje mtu mmoja akikuona hivi?
Hivi kwani unapenda sana kuzungumzia familia yako? Kwani mimi nimeolewa na wewe ama nimeolewa na familia yako?
Listen babe, this all about your respect. Sio kwamba nakuambia hivyo ili nikwambie, please. Just try to understand.
Sipendi Javish.
Anyway, unaelekea wapi?
Ah, naenda kukutana na meneja mmoja wa kampuni ya models.
Iko on your program?
Yes, baby.
Lakini hujaniambia mpenzi wangu.
Sorry.
Okay. It's okay. You can go. Okay. Okay. Take care.
Hey mom. Sasa ndo umeninunia mamangu. Basi ngoja nichukue beseni lako.
Acha beseni langu.
Mimi nilijua unaweza kuninunia mimi, lakini sio beseni lako la biashara.
Wewe tulikubaliana tuonane saa 9. Sasa hivi saa ngapi? Na unajua kabisa mimi naishi na mama.
Samehe mpenzi wangu. Majukumu tu ya kazi yalinibana, lakini sikuwa na nia mbaya. Usinione basi. Hivi ikitokea labda naulizwa ni kitu gani ambacho nakipenda kwenye sura yako, unajua najibu kitu gani? Hichi kidoti hapa.
Toka huko.
By the way, nimekuita hapa, niko na kitu kizuri sana pengine kinaweza kafanya ukaamini namna gani nakupenda na kukuthamini, ambacho nitamani kukwambia.
Kitu gani hicho?
Guess what? Nimekuwa nikijichanga changa mwezi huu, natamani nikamilishe swala zima la kukuposa. Yeah.
Hey, jamani Kelvin. Naomba iwe kweli. Kwa sababu unajua baby, kama ni maisha tutatafuta wote tu.
Sure. Nakupenda sana mwana, na nitafurahi sana kama hilo pia litatimia kwa upande wangu, na sidhani kama kuna mtu yoyote anaweza akaja kutokea kuja kututenganisha. Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. I love you.
Ahadi hiyo ikawe kweli kwako wewe na kwangu pia baby.
Inshallah.
Nakupenda sana.
Oya! Hey, my brother.
Mame, niaje?
Yes sir. We there.
Mambo nini?
Big team.
Time.
We there.
Chilling chilling.
Fresh mwanangu.
Hai, niambie baba.
Imekuwaje tena mbio mbio mwanangu, vipi umenitia pressure, inakuwa nini kinaendelea mzee wangu?
Naona kama mipango isharibika hivi mboy. Unaona kama mipango imeenda tofauti yule mtoto bwana. Yule mtoto hajanitumia hela.
Hem, subiri kwanza. Yaani umechanganya kasema inakuwaje tena afu tushapangaje ile. Imekuwaje tena mtu?
Sio vitu vya kuchanganyikiwa, sema. Naona kama mambo yameenda tofauti. Si unaelewa? Yule mtoto hajatuma ganji. Kwa hiyo sina ganji, sijui tunaendaje. Ushanielewa? Alafu muda ndo huu. Ushanifahamu, nikaona mapema nikuguse nikupangilie. Kwa sasa hivi ndo nakutegemea. Wewe ndo inabidi uchezeshe, figure out. Lazima tuondoke. Yule mtoto bwana, siku hizi mambo yamekuwa tofauti. Hayako kama ilivyo yeye.
Ngokevu ndo. Ya.
Unaelewa? Mambo yapo kama ilivyokuwa. Sasa hivi mpaka tufatane fatane, tugandane hivi. Si unanielewa?
Ya.
Man, ni kama tu vitu vinaelekea elekea tu hivi kuisha na nini na nini, lakini wachana hayo mambo. Tufanye hivi, lazima tuende. Na kusikiliza, unafanyaje? Tunasemaje?
Ujue nini? Ujue masuala ya wanawake ya masuala sometime moja wanawake wanakuwa wanazingua sometime moja. Wanakuwa na makep kep. Mwenyewe na kipengele cha mchumba humu ndani rafiki yangu afu kama kana yani hapa mwenyewe natia TV Abdalla kichwa Abdalla Selemani aelewi kama anatoa udede udedededede unajua kama kanipa gono gondolololo unajua hii maji hayatoki, bomba limeziba mpaka niite DAWASCO waje walizibue kwa na yani sielewi.
Maji hayatoki. Bwana.
So masuala ya wanawake kisema yanazingatia sana kwa kepu.
Maji hayatoki.
Bomba nataka lifanye
Wanawasha, wanauma. Bwana.
bomba nataka lifanyie sparing ya service kwa mama sio pige koki.
Hapo sasa lazima vitu vya kuchomana chomana vihusike.
Zile sindano za nini za gono zile.
Si ndio? Sema bwana, wewe kama nani? Kama mwanangu nani? Mwanangu mmoja. Sasa mwanangu yule kuna mwanangu fulani anajuaga sana. Sema hata Mazuma yale.
Si Chande yule Chande mwenyewe anafanya mitikasi hiyo sana hii.
Basi sema Azuu.
Azu mitika hiyo kepu.
Hiyo si bado mapema tu.
Sema nini nitamcheki mwanangu Chande ile tendelele. Unajua yule mwanangu wiki moja mzima, wiki moja mbo. Wiki moja gono, kama sio gono yuti ndenga, kama sio yuti ndenga gonololo.
Kwa hiyo goro limekuwa ugonjwa wake.
Yaani ni lifestyle, ni maisha. Yaani kama vile unaenda unakula ugali na vitumbua, ni maisha ambayo yapo unajua.
Bwana, bwana, noma sana, noma. Sasa sema isije kuwa sugu.
Hata kama sugu unamjua.
Ichangamkie.
So mimi nasema hata kama ile sugu linapigwa sindano 5 kwa siku, linakata.
Noma sana, noma sana. Noma sana.
Sio unyama.
Sema zingatia. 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 Muhimu sana, lazima tuondoke, lazima. Kivyovyote ni lazima tuondoke.
Yeah, I got you.
Na wewe ndo unategemewa, you understand?
Yeah, I got you, man. You my brother, man. We there.
Ai, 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 ai.
Out your dojo, you know what I'm saying? We big team. We there.
Sawa sawa, sawa sawa.
Yeah.
Zitaita basi.
Taita hizo.
Si ndio? Wewe malizana naye.
Yeah, we there.
Malizana na hilo gono.
Sindano, gono sindano. Hizo ni sindano. Yaani sasa hivi nafuata ni kwa sababu
Sasa unaenda kumalizia kwanza.
hiyo kitu kinatoa udenda sasa hivi, kinatoa udenda.
Tunamaliza ndo tunamalizia, unamalizia.
Ya nini?
Kufa kufaana.
Napiga sindano, hakuna hiyo kitu hiyo kio.
Bwana.
Teo, hivyo unajua nampenda mke wangu sana, na ndio maana kila anachokiongea kwangu mimi ni amri. Kwa nini nisimsikilize?
Hapo ndipo unapofeli Jorash. Unawezaje kumruhusu mkeo avae mavazi kama yale? Hivi huoni kama unahatarisha ndoa yako?
Hapana, haimaanishi kwamba kumsikiliza mimi naihatarisha ndoa yangu. Na kitu kingine Teo, unatakiwa kuelewa, mwanamke wangu mimi ni modo.
Hapo kwenye mudo ndo kuna matatizo Jorash. Wewe una kila kitu. Unaweza vipi kumruhusu mkeo avae mavazi kama yale? Hata tukirudi katika vitabu vya dini yako, hairuhusu kabisa kuishi na mwanamke wa design ile.
Sawa Teo, nimekuelewa, na mi pia natakiwa nitafakari. Kwa sasa hivi mimi, yani tuseme kwa sasa siko sawa, siko sawa kabisa. Anyway, naomba kupumzika, tutaongea tena.
Okay. Okay. Kuwa makini sana. Kuwa makini.
Asante ndugu yangu, na karibu tena.
Okay, shukran.
Asante.
Mama. Mama. Mama yuko wapi?
Ametoka lakini sifahamu alipoenda.
Kuna ametoka muda sana, maana mpigia simu zangu apokei.
Hapana, ametoka muda si mrefu.
Sawa, akija utaniambia basi niko ndani.
Sawa. Vipi wewe chakula? Nikuhesabie?
No, mimi niko sawa.
Wifi.
Kendrick, my brother, mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja.
Msikilize mama.
No.
Huna furaha nyingine ambayo imebaki tofauti na mama. Huna tegemezi lingine ambalo limebaki tofauti na mama. Hivyo itakuwa vyema na itapendeza sana kama utafuata kile ambacho mama anatamani. Hujui ni kwa sababu gani anakwambia hivyo, au hujui ni kwa nini yeye mwenyewe anaitamani ifanyike mapema. Unajua kingine, sioni sababu ya yeye kulifanya hili swala likawa liko gumu, kwa sababu sasa hivi you have everything, brother. Una maisha mazuri, una kila kitu. Sioni sababu ya yeye kuendelea kufanya hili swala likaendelea kuwa gumu. As you can see, mimi mwenyewe namna gani ninavyopambana kila siku kuweza kukamilisha hili swala langu, lakini mpaka sasa hivi bado. Lakini natamani kweli liweze kukamilika.
Unajua kuna kitu kimoja Kevi unashindwa kuelewa. Sio kwamba mimi sitaki kumsikiliza mama kitu ambacho anataka. Namuelewa sana. Lakini kwa kipindi hiki ambacho sisi tulicho nacho sio kipindi cha kuchaguliana wanawake. Mama anataka nimuoe mtu ambaye simfahamu na wala sijawahi kumuona. Sasa hii inawezekana vipi?
My brother Kendrick, huu sio wakati wa wewe kufuata moyo wako. Fuata kile ambacho mama anataka. Usijali hisia zako kwanza. Ni muda sahihi wa kujali hisia za mama, kwa sababu ni kitu ambacho anakikazia mno. Unajua, unamuona mzazi anawasilisha kitu kwa mtoto kwenye hali ambayo unaona kabisa yani mama ni anatamani hichi kitu kifanyike. Usitake mpaka aje kuongea vitu vingine ambavyo pengine vinaweza vikaja vikashtua hisia zetu zaidi. Do it, brother.
Ah, mtu achane na hayo ndugu yangu. So umeniletea kitu gani? Maana nimechoka.
Bro, hivi unajua kutoa siri za ndoa ni ngumu sana. But kwangu, at this time around, I can't afford. It's too much.
Kwa nini unasema hivyo?
Brother, mke wangu simwelewi. Mara nakuja ananipa sijui kamba nimfunge, afu nimchape mikanda. Huwezi kuamini jana mke wangu kaja kanambia sijui nikamfanyie mapenzi jikoni bro. Sometimes I feel like mke wangu she's going crazy.
Unajua Jorash, kuna vitu usipovifanya kwa mkeo atakuja kukusaliti. Unajua wanawake wanakutana na wanaume wengi sana huko nyuma, na huenda kuna vitu vingi sana alikuwa akivifanya huko nyuma na huyo kidume ambaye alikuwa naye kwa wakati huo. Alafu wewe leo hii umemuoa, umemweka ndani, humfanyii hivyo vitu. Hivi huoni kama ni ujinga huo mzee?
Okay, bro, basi wewe niambie. Unanishauri kitu gani?
Mimi ninachokushauri, mnyoshe. Yaani mnyoshe ile kisawasawa. Hizi Bible weka pembeni kwanza. Hii huenda hata ikaimarisha ndoa yako brother.
Bro, hivi unaelewa ushauri unaonipa? It's like unanishauri mimi nimchukue mke wangu wa ndoa mimi, nimlete kwenye makochi, nimpeleke jikoni, afu ndo nikamfanyie mapenzi huko. Are you serious my bro? Hicho kitu hakiwezekani kwa sababu yule sio changodoa, yule ni mke wangu. Alafu unanishauri nichukue Bible niiweke pembeni and then nifanye vitu vya kijinga kama hivyo. No and never, I cannot do that bro. Please.
Na okay. Sikia Jorash. Hivi vitu unavyovifanya ipo siku utakuja kujutia. Mimi nakuambia man.
I say never bro.
Wewe unasema wewe ni mke wako, huwezi kumfanyia hivyo. Ni wewe uliyetaka ama ni yeye? Eh? Yeye kama angeona ni upumbavu, kama angeona ni ujinga hivyo ambavyo unasema, asingekwambia sijui chooni, sijui bafuni, sijui jikoni. Mzee, hichi unachokifanya ipo siku utakuja kujutia mzee.
Bro, siwezi nikazingatia ushauri wa namna hiyo. This is no sense. I can't afford it.
Okay.
I'm sorry, never.
Okay. Ila ipo siku utakumbuka maneno yangu.
Never bro.
Ah, mzee. Hapa tu tayari ushachoka. Wewe mvivu sana wewe.
Mzee, wewe kama sio mvivu njoo kae hapa udrive uone.
Alafu swala langu linakuwaje mzee wangu? Unajua nataka kukamilisha swala langu la kwenda kutoa posa na hivi karibuni haraka iwezekanavyo.
Sasa Kevi, unajua wewe kuna kitu kimoja unanishangaza sana. Hauna rafiki mwingine zaidi yangu mimi. Lakini Nashangaa mpaka leo haujawahi kunitambulisha hata wewe mwanamke wako.
Relax mzee, utamuona hivi karibuni. Najua unamzuka sana kutaka kumuona. Utamuona hivi karibuni ndugu yangu.
Sawa, kwa vile ushaamua mimi sina cha kufanya bwana. So ulikuwa unahitaji kiasi gani?
Sijawahi kutamani unipe msaada katika hili, lakini nafikiri kwa hapa nilipofika nimekwama ndugu yangu. Nahitaji support ili niweze kukamilisha hili swala kwa haraka iwezekanavyo.
Ah, mapenzi hayo.
Yeah, sure. Sitamani kumkosa. Na nampenda sana. Nikikamilisha hili swala nitakuwa na uhuru na nitakuwa na furaha kubwa sana ndugu yangu.
Sawa, ni kiasi gani unahitaji?
Milioni 2 tu ndugu yangu.
Okay. Nitakuongeza mbili nyingine basi. Nitakupa 4 kwa ajili yako.
Tajiri!
Ushakuwa chawa sasa.
Utatisha sana mzee wangu.
Wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu wa muda mrefu sana. Kwa hiyo vitu vya muhimu kama hivyo lazima nikusaidie. Sawa, so acha mimi niwahi home basi.
That's fresh. Nashukuru mzee wangu.
We mwana harusi, yaani we jana usiku umekuja umepitiliza ndani moja kwa moja, huwezi hata kunisalimia mimi.
Mama,
Au yale maneno nilokuambia jana ndo tayari ushachukia? Unanifanya shonde mimi, hata salamu hutaki, si ndio?
haiwezi kuwa hivyo mama. Unajua jinsi gani mimi ninavyokuhitaji kwenye maisha yangu. Ila hili swala la kutaka mimi niolewe na mtu ambaye sio chaguo langu, mimi mwenyewe naamini huko aliko mimi sio chaguo lake.
Nani kasema kama sio chaguo lake? Mlishawahi kukaa naye chini akakwambia kwamba wewe sio chaguo lake? Alafu kijana wa watu mzuri, ametoka kwenye familia nzuri, isitoshe ni familia yetu sisi, eh? Wewe kinachokusababisha ukatae ni kitu gani? Wewe sasa hivi umeshakuwa mkubwa, hii dunia ni ndogo sana. Au unataka kujiunga kama hao madada poa wanaojiunga, wanaenda kujiuza maklabu kule, ndo wapate hela kula, ndo wajilipie kodi ya nyumba, na wewe ndo unataka maisha hayo?
Mama, nakuelewa sana, lakini siko tayari kuolewa na mtu ambaye sio chaguo langu. Ni hivyo tu.
Kwani wewe unataka nini?
Mama, mimi nimechoka na hizi kelele.
Eh? Wewe mimi nasema na wewe alafu unaondoka. Sasa utake usitake, habari ndo hiyo na ndo nishakwambia. Na ndo utaolewa. Usitake kunipanda kichwani mimi.
Babe, najua umenikasirikia, ila naomba nisamehe kwa kilichotokea jana. Hata mimi mwenyewe sijapenda babe. Lakini babe, nilichokifanya ni njia mojawapo ya kukuelekeza unachotakiwa kufanya na usichotakiwa kufanya. Baby, mimi ni mume wako na furaha yangu mimi wewe ndio unaibeba. Kuna vitu nikikuelekeza baby, achana navyo, basi achana navyo mara moja. Sio tupigizane kelele kila siku mpenzi wangu. Mimi sijapenda na naomba uachane na hivyo vitu.
Usijali, nimekuelewa.
Na unaelekea wapi mama?
Natoka mara moja, naenda kwa rafiki yangu.
Kwa mara nyingine tena baby, umerudia makosa yale yale. Hivi kwa nini mpenzi wangu, mke wangu hupendi kutoa taarifa mama?
Actually nimekutumia SMS kwa sababu nilikuwa sina muda kabisa za kuongea na wewe.
Una muda ya kuongea na mimi. Okay, let me check. Yeah, umetuma. Ila sikiliza, babe, babe, babe. Nimekuita mara tatu. Mara ngapi nimesema? Basi naomba usichelewe kurudi mpenzi wangu. Please. Umenielewa?
Yaani sioni furaha kwenye ndoa yangu.
Maana shoga yangu, inakubidi tu uvumilie. Mbona wanawake wengi wanavumilia na wanakaa muda mrefu kwenye ndoa zao? Kwa nini wewe?
Ili niwe na furaha lazima niwe nafurahishwa. Lakini shida inakuja ni kwamba kila ninachomwambia mume wangu, yeye anaingizia na dini tu.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Yes, baby. Yeah, I told you I'll call you later. Takupigia baadaye, sasa hivi nina wageni hapa. Takupigia baadaye. I'll call you later, baby. Okay.
Tino, hivi unajua mimi ni bro wangu kabisa. Afu hayo mambo ambayo unayafanya ni kuvunjiana tu heshima. Ndio nini sasa?
Heshima gani unaizungumzia? Unataka kuniambia tangu niachane na mahusiano na Yama kwamba siruhusiwi kuwa na mahusiano mengine, si ndio?
Wewe naomba usinitaje kwenye mazungumzo yako kabisa.
Okay. Ila sihitaji marumbano. Hello? I told you before, I will call you later, baby. Yeah. No.
Yaani bora tu ulivyoachana naye. Laiti ungeendelea kuwa naye kwenye mahusiano. Haki ya Mungu. Naona kabisa anakupasua kichwa.
Yaani kwa kweli.
Vipi lakini mambo mengine?
Ndio hivyo mume wangu.
Ni furaha gani hiyo tena ulikuwa unahitaji kwa mume wako unaikosa?
Mami, na mengi.
Au ndo mood off?
Kaka ameshanitoa tayari.
Halo. Eh? Hamna neno, nitaongea naye mimi mwenyewe, atakubali tu.
Mama, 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 mama.
Mwenza, mi naondoka bana, naona unachelewa tu.
Hey, Yama. Mambo. Uko poa? Mbona uko hivyo? Kwani tuliachana kwa ubaya mimi na wewe?
Unasemaje?
Yama, sikufichi. Nimekumisi sana.
Mwenza, mi naondoka bana.
Kwani nimekumisi.
Niache. Timu, ujue mi ni mke wa mtu, alafu nampenda sana mume wangu.
Kwa hiyo kama unampenda mmeo, unahisi mimi sikupendi wewe?
He? Kama ungekuwa unanipenda ungenisaliti. Niache na umalaya wako.
Yama.
Mwenza, mimi naondoka.
Hivi why tuachane hivi, matusna bado nko chini,
Vipi?
Yuko wapi wewe?
Nani Yama?
Yeah.
Nishaondoka. Nikapumzike tu.
ndo nilipe jema kwa baya, unahisi kwangu itakuwa sawa? Unaona raha wewe, unaona raha kuniona chizi, unaona raha wewe, unaona raha kulilia mapenzi, unaona raha.
So, dokta,
Yeah.
una uhakika mamangu yuko sawa?
Ni pressure tu, wala hakuna tatizo.
Alhamdulillah. Una uhakika lakini? Dokta. Dokta.
Nipo sawa. Yupo sawa. Ni pressure tu, hilo tatizo linakwisha. Na mimi napambana. Sawa ndugu yangu, nikutakie siku njema.
Sawa.
Haya.
Karibuni. Shangazi.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Marahaba sawa.
Ah, wifi mimi nakuja.
Haya haya. Naenda pika ni. Najua utajisikia vibaya sana kutokana na ombi langu mwanangu, lakini nimekuona wewe ndio chaguo la mwanangu, na imani utaendesha vyema familia hii. Tizama binti yangu, na wakati mgumu sana wa kuipa furaha familia yangu.
Ni kweli shangazi, lakini tayari mimi nina mahusiano na mtu mwingine. Ingekuwa sio hivyo ningekubali.
Tafadhali mwanangu, kubali ombi langu, na imani huu utakuwa ufunguo bora wa maisha yenu. Upiganie ndoa mwanangu, iko siku utanikumbuka.
Unamaanisha nini shangazi?
Nina matatizo makubwa sana, sidhani kama mwaka huu nitaumaliza. Naomba unikubalie ombi langu mwanangu, tafadhali.
Dokta. Yes, mimi niko sawa, lakini nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe, naweza nikakuona? Oh, kuna vitu tu nahisi kama haviko sawa hivi. Sawa, basi utaniambia uko wapi ili mimi nikufuate. Okay, poa.
Unahisi mimi sikupendi wewe?
He? Kama ungekuwa unanipenda ungenisaliti. Niache na umalaya wako.
Yama.
Mwenza, wewe ondoka.
Mke wangu. Babe. Babe. Are you okay? I love you too. Are you fine? Oh my God.
Wifi. Jamani, karibu.
Asante.
Karibu.
Haya.
Karibu wifi yangu.
Haya, asante. Ucheshi wako unanikumbusha marehemu kakaako.
Ni kweli, lakini ilikuwa ni mapema sana kuondoka. Hakustahili kuondoka mapema hivyo kakaangu.
Mipango ya Mungu, analopanga Mungu haliwezi kuzuiliwa. Hakuna aliyedhani kifo chake, lakini hakukuwa na jinsi. Kila mwanadamu ataonja mauti. Haya, huyu mwanaharusi kaenda wapi?
Ameshaenda kwenye biashara zake, ametoka muda kidogo.
Na ujio huu ni wa kwake.
Kuna nini tena?
Najua itakuwa ngumu kwa upande wako, lakini sina budi kuja kukuambia. Hali yangu kwa sasa sio nzuri na muda mchache sana wa kuishi,
Wifi, usiseme hivyo.
kwani kansa yangu imefikia steji mbaya. Ombi langu ni moja tu hivi, nataka Aolewe na Kenti.
Wifi, usifanye hivyo, sio vizuri.
Kama nitakuwa nakukwaza, naomba unisamehe kwanza, lakini naomba ufanye kwa ajili yangu na kwa ajili ya kakaako. Sidhani kama Kenti ataweza peke yake.
Pole pole pole, ngoja nikutilie maji kwanza. Pole.
Halo? Halo? Samahani, naongea na nani? WhatsApp? Ah, basi sawa. Sasa hivi.
Kama sio tatizo langu, ningemwacha Kendi afanye maamuzi yake.
Lakini wifi, mbona hukunieleza mapema? Basi
Ni kweli, lakini nilikuwa na wasiwasi, niliogopa kukutia wasiwasi wewe.
Basi nitajitahidi, nitaongea na mwana, nadhani atanielewa.
Sawa, lakini singependa mwana ajue chochote kuhusu hili.
Hamna shida, mi nitajitahidi tu, sitomweleza hilo.
Asante. Mimi niondoke basi.
Haya wifi, haya, karibu, wasalimie huko.
Asante, asante. Haya.
Mama. Mama, ulikuwa wapi? Mbona nimejaribu kupiga simu zangu hupokei?
Nilikuwa nimetoka kidogo, sikuwa mbali.
Ni sawa, lakini ulipaswa uniambie.
Bahati mbaya nisamehe, lakini si nisharudi.
Sawa, siku mwema basi.
Hebu tulie, ile swali langu limefikiaje?
Swala gani tena mama? Ni mambo haya haya ambayo kila siku tunazungumzia?
Si ulitolee jibu?
Hebu nisikilize. Mimi siwezi kumuoa mtu ambaye wewe unamhitaji. Na kila siku ile jambo tunalizungumzia. Kwa nini hutaki kunielewa lakini? Mama, mimi nitatafuta mtu na nitakuletea. Lakini sio wewe unichagulie mtu ambaye unamhitaji.
Sawa, lakini kumbuka utakuja kujuta baadaye. Umeelewa? Hapo utakapokuja kulikubali utakuwa ushachelewa mwanangu. Haya,
Unamaanisha nini kusema hivyo?
kuna haja gani tena kukwambia? Wewe hutaki, unalitaka la nini?
Mama, mimi sioni sababu ya wewe kufanya mambo yote haya.
Wewe huioni sababu, lakini mimi naijua sababu, na ndio maana nikakwambia hili swala lafanya, lakini hutaki, utakuja kujuta baadaye.
Baby, mbona umenishtua?
Na kushtua? Unawezaje kusema na kushtua? Asubuhi tuliongea nini mimi na wewe? Na umefanya nini?
Unajua sikuelewi.
Sikiliza, huwezi kunielewa kwa sababu wewe si mwelewa. Huyu ni nani? Huyu hapa ni nani?
Javish, usiniambie kwamba umetaka tuishi wote ili kuja kuvuruga amani yangu.
Unaenda wapi? Niambie hiki ni kitu gani?
Na mimi sitoruhusu uvuruge amani yangu. Kama umenichoka ni bora uniambie umenichoka, Javish.
Kwa hiyo mimi nakunyima uhuru wewe? Mimi sikunyimi uhuru. Baby, nakuelekeza tu. Unatakiwa kuwa muelewa baby. Hivi ni kitu gani unakosa kwangu? Unapata kila kitu. Pesa nakupa, maisha mazuri unayo. Kwenye kukuridhisha kitandani unaridhishwa tu vizuri baby. Lakini kwa nini unanifanyia hivi wewe? Kwa nini unanitesa moyo? Ah. Jesus, Jesus, Jesus.
Mlango vipi tena huu?
Bana vipi kwema?
Vipi ndugu yangu? Avitasa China ndugu yangu.
Sasa tunafanyaje?
Hapo kusema nisiende kwa sababu ya kitasa, nitakosa maokoto yangu mzee wangu. Sema si uko nyumbani?
Ah, mimi nipo.
Nifanyie namna ya kunichekea chekea mzee wangu, unasemaje?
Ah, fresh mimi nitakuchekia. Sema nini mwanangu Kevin? Unajua maisha mengine haya mwanangu unajitakia mwenyewe. Mshikaji wako ana hela na uwezo mkubwa anataka kukusaidia, kwa nini hutaki msaada wake?
Mimi mwanangu naridhika na anachonijalia Mwenyezi Mungu. Sitaki msaada wa mtu.
Ah, sasa mimi nitafanyaje ndugu yangu? Fresh mimi nitakupigia jicho.
Nichekie mwanangu.
Ah, pamoja.
Bali.
Natamani hata tuachane. Yaani maisha yangu yote yamekuwa sasa ni kama jela, napangiwa sheria. Mara nisitoke, ninapoingia na kutoka niage. Ah, for real. Nimechoka.
Ila wakati wengine ni bora tu kuwa mwelewa. Unajua kuna wanawake wengine wanatafuta mwanaume wa design hiyo na hawapati. Sasa sijui kwa nini wewe unashindwa kumuelewa.
Sikia ndugu yangu nikwambie. Unajua kuna vitu ambavyo Tino alikuwa ananifanyia. Yaani mpaka sasa hivi vinanitesa sana. Halafu sasa cha ajabu, mume wangu hawezi kabisa kuvifanya.
Ni vipi hivyo?
Yaani mpaka sasa ninavyokuambia, hivi vitu bado vinanisumbua sana akili yangu.
Kwa hiyo unataka kusema umemkumbuka ex wako?
Haina maana hiyo, na wala sijadhamiria kabisa kumaanisha hivyo, lakini kiukweli kuna vitu kabisa mimi nakosa kwa Javish. Unajua nakwambia haya mambo kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu. Yaani kiukweli kuna vitu kabisa nakosa kwa Javish. Yaani nakosa kabisa kwa mume wangu.
Unacheka?
Yaani sio kwamba nacheka ni mazuri, hapana.
Haya, yatakukuta, si utaolewa?
Ya kwangu hayatakuwa kama hayo. Pole.
Poa, nitafanyaje sasa?
Tuongee vitu vingine, niambie.
Vipi na wewe?
Ndo vile vile. Maongezi yake ni yale yale, akija hapo mara sijui hivi.
Pole ndugu yangu. Usijali, ni ya kawaida, tutafanya kitu yataisha tu haya.
Haya bana, poa.
Sawa mama.
Mwana,
Ambe.
mbona leo kama umechelewa sana?
Uchovu tu mama.
Ah, pole
Haya.
mwana, samahani, nilikuwa na mazungumzo kidogo.
Baadaye basi mama.
Hapana, mi nataka sasa hivi.
Haya. Haya, nakusikiliza mama mwana.
Shangazi yako jana kaja, mama Kendrick.
Hajataka hata kunisubiri jamani.
Hakutaka kwa sababu alikuwa hajisikii vizuri, ila ujio wake yeye ilikuwa ni kwa ajili yako wewe.
Okay. Kivipi tena jamani?
Alivyokuja yeye anataka wewe uolewe na Kendrick, na mimi hilo nimeafikiana naye, nimeshalikubali. Mwana, sasa mbona unaondoka na bado tunaongea?
Mama, katika siku ambazo umewahi kunikosea basi leo ni namba moja. Unawezaje kuniambia niolewe na mtu ambaye ni ndugu yangu?
Kweli Kendrick ni ndugu yako, lakini ni ndugu binamu. Binamu yako anaruhusiwa kabisa kukuoa, hata vitabu vyote vinaruhusu vya dini.
Hizo ni dini, sio mimi. Siwezi kukubali hata mara moja. Alafu naolewaje na mtu ambaye hata sijai kuonana naye?
Mlishawahi kuonana kuanzia utotoni.
Mama, mi siwezi. Baadaye.
Oh, yes.
Baby,
Yes, baby.
leo kuna kitu nataka ufanye kwa ajili yangu.
Kitu gani hicho?
I need you.
Okay, you need me? Sure, baby. Let's go inside.
No, baby. Mimi nataka hapa hapa.
Hapa hapa.
Ndio.
Hapana, baby. Hapa hapa haiwezekani, baby.
Kweli baby bana. Mimi nataka hapa hapa.
Wait, are you okay?
Really, angalia.
Unatakiwa kuombea. Babe, are you serious? Hapa kweli inawezekana kabisa? Afu ndo nimetoka kabisa kanisani na Bible mkononi hapa babe. Mimi sijapenda hicho kitu.
Umenona sasa. Alafu simu yako sijaelewa elewa.
Kuna vitu haviko sawa Kevi.
Kitu gani? Kitu gani?
Unakuja lini nyumbani kujitambulisha kwanza?
Nimeshakwambia tayari, mwezi huu nakuja na nitakamilisha kila kitu.
Mama anataka niolewe na binamu yangu.
Umemjibu nini? Au wewe unachukua uamuzi gani katika huu?
Haiwezi kuwa hivyo Kevi. Yaani kama sio wewe basi mimi siwezi kuolewa na mwanaume yoyote kwenye maisha yangu.
Wewe ni mwanamke wa maisha yangu. Wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Wewe ni mwanamke ambaye nakuwaza na kutamani na kuwaza mengi makubwa na sio ya kawaida kwenye maisha yangu. Wewe ni mwanamke ambaye ninakupenda sana.